Oi. Wewe. Vipi?
Vipi vipi vipi?
Mbona unavaa kanga namna hii?
Ah, kanga, anaenda kuoga bwana shemeji. Naenda kuoga bwana.
Ndani atajulikana mume nani, atajulikana mke nani, atajulikana shemeji nani, atajulikana sio shemeji nani. Tabia gani? Mbona tunaingiliana majukumu? Mimi nivae kanga, wewe uvae kanga, tuwe na sharubu wote. Kambale sie. Kwa hiyo nguo za dada yako. Hasikubali, huyu lazima aondoke huko. Au anawatimua kabisa. Na ataikuta. Mkubwa. Wewe Kipupwe! Kipupwe! Njoo.
Mbona nita kwa kweli hivyo shemeji?
Hivi umekuja kukaa ndani kwangu kwa ajili ya kuomba udhamini kwamba hapa ni TBS au umekuja kuomba wizi au uzazi wa mpango?
Kivipi? Uzazi wa mpango unahusiana nini mimi na wewe? Yaani tunazungumzaje mambo ya uzazi wa mpango baina ya mimi na wewe?
Mimi ninatoka hapa naenda zangu ofisini, nafika kule, kabla ya ofisini nafika njiani tu kondakta ananitolea maneno machafu, kumbe hela sina, pochi yangu mimi sioni. Wewe kilichokuleta hapa ni wizi. Humu ndani tunakaa watu wawili, tunakaa watu wawili.
Mimi nimekuibia mimi? Ndiyo, ndo mimi nimekuibia.
Kwanza wewe una ngilimaji wewe.
Ndiyo, mimi nina ngili maji na hata kijijini sasa hivi wanalalamika kuondoka kwangu mimi maji yamekuwa ya shida. Kwa sababu asubuhi nilikuwa nikikaa na vaa msuli wanachota.
Ah, sasa hebu jisati.
Ni sikuelewi shemeji.
Jisati, pochi yangu iko wapi? Pochi. Pochi yangu iko wapi?
Pochi? Ndiyo pochi.
Nini?
Ni pochi.
Ya nani?
Si ni ya kwako hii.
Pochi ya nani?
Sijui sasa ni mimi.
Nimemkuta nayo nani? Ninachokuomba kuanzia hivi sasa, naomba nikirudi nisikukute.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unatafuta sababu bwana shemeji.
Si nimekukuta na kisibiti?
Shemeji, mbona una roho ngumu namna hiyo? Kweli nimekubali kusafiri, asafiri Mpemba, akisafiri Mzaramo anaenda Ngomani. Mimi leo hii nafukuzwa. Nafukuzwa kwa dada yangu mimi. Mungu, Mungu Baba, wewe Baba unaona mja wako. Wananionea.
Unashangaa nini? Hujui cha kufanya?
Nifanye nini?
Yaani wewe muda wote umekaa tu hapa, mimi nipo ndani nikajua labda haupo. Yaani hujui ufanye nini sasa hivi? Mimi sijaoga mpaka sasa hivi, sijala. Sasa inakuwaje?
Sasa we dada, kama ujala unataka nikufanyie kitu gani? Labda mimi nitoe hela nikakununulie chakula au mimi niende nikanunue chakula. Nashindwa kukuelewa. Hebu
Wewe hujui cha kufanya? Kicho kutoka kwa nakwambia hapa ni nini? Au bosi wako hajakwambia mimi ni nani?
mbona makubwa? Bosi wangu nani?
Wafanyakazi wa siku hizi majeuri.
Nani mfanya kazi?
Sasa kumbe kimekuweka hapa nini? Kwenu hapa.
Alokuambia mimi mfanya kazi nani?
Wewe umjui bosi wako? Wewe umjui bosi wako alokuweka hapa, umjui wewe?
Bosi wangu mimi ni Mungu tu. Yaani ukiniambia bosi mwingine hakuna. Kwa sababu mimi naishi kiofisi ya simu. Basi ofisi yangu simu. Sina bosi.
Wafanyakazi wa siku hizi majeuri. Sasa wewe umjui bosi wako?
Simjui.
Nimuite aje hapa likushuke kama sasa hivi usijifahamu umjui bosi wako, nimuite sasa ili likushuke hapo sasa hivi.
Ah, mwite bosi wako. Eti bosi wako huyo bosi wangu mwite.
Subiri. Baby! Lingo!
Hello.
Anakuja.
Ha, my sweetie, sweetie. My baby yo. Na unabadilisha mawazo kidogo. Vipi bwana? Niambie my baby.
Mimi namshangaa huyu mfanyakazi wako. Mimi sijaoga mpaka sasa hivi, sijala.
Msogea huko.
Mimi sasa sijui anawaza nini mpaka sasa hivi.
Hujaoga?
Mimi sijaoga mpaka sasa hivi. Namwambia afu mjeuri kama nini? Sijui wafanyakazi wengine mnatoa wapi?
Mimi nani yako?
Ah, sasa vitu vingine sitaongea bwana baadaye.
Maana huyo msichana unajua ananiwakia tu hapo. Oh, sio huyo nani, hujaniwekea maji, sijui mimi sijala, wewe mfanya kazi, sijui mimi nani yako?
Wewe uliniambia mfanyakazi wako?
Mfanya kazi? Gani?
Nakuuliza. Mimi nani yako? Umeona zao. Sema ukweli, mimi nani yako?
Tutulie basi, vitu vingine sitakwambia tutaongea.
Lingo, Lingo.
Vitu vingine. Eh?
Wewe uliniambia unani?
Huyu. Ah, sasa vitu vingine kwamba tutafahamishana, yani eh?
Sikia, Lingo.
Mimi huyu dada.
Wewe dada. Wewe umekuja hapo na nakiwa sawa fresh, lakini ukaa ukijua kwamba mimi ni kaka mkubwa na huyu ni mdogo wangu. Na katika ya nyumba wa ulisi mimi ndo na mirathi yote na mimi ndo nimesainishwa.
Lingo. Wewe uliniambia
Kwa hiyo huyu nina haki ya kumfukuza time yoyote.
Lingo.
Unaniongomea tu unaniambia wewe nani kumbe wewe ni kakako. Kwani unaniambia mfanyakazi wako tu ni kakako huyo? Kwa nini unafanya?
Ngoja nikwambie jambo moja mpenzi wangu, kwa sababu mimi nilivyokuwa mdogo watu walikuwa wanasema mapenzi ni uongo. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo nimenakili, nikaona bora nikongopee.
Kwa hiyo umedhamiria mimi kunidanganya, si ndio?
So sina nia hiyo. Tusameane kwa sababu mapenzi ni kama siasa. Usipoongea uongo huwezi kupata kula.
Alafu nilikwambia dogo.
Mimi ndio tuongea baadaye, tuongea baadaye.
Sikia kwambia kitu kimoja. Tangu mara ya kwanza nilikwambia ukitafuta msichana tafuta msichana mrefu kidogo aliyokuzidi kidogo. Sasa unatafuta msichana mfupi, wote mna akili moja. Wewe kiazi ubeti.
Sasa mimi wewe unaniulizaje?
Lingo, we Lingo, mambo gani haya? Lingo, unaona dharau hizo? Unaona dharau hizo? Kwa hiyo umedhamiria mimi nidhalilike, si ndio?
Hapana.
Sasa mambo gani hayo? Mimi kiazi.
Tusameane. Hapana, basi wewe naniliu mbatata. Tuachane na wewe, tukae tu tumheshimu Mungu. Vitu vingi si vya kupita tu.
Mwambie aondoke.
Ataondoka vipi?
Mwambie aondoke.
Kwa hiyo mimi unaona hapa ananifukuza.
Kwa nini unanipiga?
Aondoke.
Oya.
Mwambie aondoke.
Kigoda hicho nenda.
Mimi
Sio mapenzi ni kama siasa.
Wewe anakupasua.
Usipoongea uongo hautoeleweka. Umeona? Kwa hiyo
Lingo nakwambia kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi Lingo usinijue.
usifanye.
Tena usiniguse.
Usiwe mzembe.
Mbona unanipiga sasa?
Mfukuze, mfukuze.
Mimi
Lingo, hapa mimi ninavyotoka hapa.
usifanye hivyo we. Usifanye hivyo.
Kaombe msamaha binti lako mbele. Nenda kaombe binti lako msamaha mbele.
Shamkosa.
Bwege.
Shamkosa.
Na wale wako rudie tena masuala ajabu ajabu. Sasa tafuta mwingine hapo, njoo useme kwamba huyu hapa mfanyakazi mkatamkaa, alafu uone nitakachokufanya. Boya. Nitakutia sindano ya tumbo. Alafu kwenye sindano hiyo hapo kwenye ile tundu la sindano natoa utumbo.
Ningejua.
Wewe huwezi kunizarau kiboya.